Zainabu, wewe.
Wekemo we.
Zainabu.
Akuye huku, kuya huku. Anakuya we Kemo, anakuya mama yako.
Na kwa wanaume ambao hatukupata zawadi za kununulia wanaume, ila tuliwachukulia zawadi za vinywaji.
Ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV, leo ni siku moja amazing sana kama mnavyoona hapa wazalendo wa Kongo ndio hapa mnaowaona na sasa hivi tumefika kwenye ile hatua ya kukata keki na kuna nili ile pale ile ni champagne. Wanakwenda kufungua champagne. Hii ni mojawapo vitu ambavyo vimeandaliwa hapa ili kuwafanya wa enjoy siku hii ya leo tarehe 30 mwezi wa 6 ndipo Kongo ilipata uhuru. Ngoja tu tuone jinsi gani watakavyokata keki pale na watakavyomwaga ile champagne, watakavyoifungua pale. Zidi kuenjoy na vitu kama na hivi hapa. Hii ni TV yako pendwa sana. TV Mbavu TV inazidi kukusogezea vitu vya kijanja zaidi. Tunazidi kukutafuta vile vitu vya kijanja zaidi uzidi kuenjoy. Tumeenda kwenye uzalendo, hapa ni kwa uzalendo, na tukiangalia tupo nchi jirani ila hawazidi wanafungua ile.
Alafu hapa tunafanya kibabe tunakata. Yes, anaona wanafungua ise.
Wanafungua kabisa ile champagne.
Yeah, hiyo hapo ni champagne, wanaita champagne. Wamekwenda kusema kwamba wanahesabu 1 hadi 3 mpaka hapo wanafikia wanakuwa wanafungua.
Hivi pale chini kuna nini vile?
Naona ni keki ile pale. Ile pale ni keki. Eh bana, champagne hiyo hapo imekwenda kufunguliwa.
Bana.
Eh bana, ni amazing sana.
Kinakuwa ni kitu amazing sana.
Eh bana, hao watu wanaweza sana. Wewe ushawahi kuona kitu kama hichi hapa kwetu camp?
Wanaweza sana. Hapana, kijawahi kutokea hiki, kimekuwa kitu cha kipekee zaidi kabisa.
Lakini hawa inabidi wapewe maua yao aisee.
Hivi ni kitu gani ambacho tumejifunza kwa leo hapa brother?
Eh bana, nimeweza kujifunza kwamba watu wanazidi kuwa develop kila siku. Yaani kuna kuja kitu kipya kila siku.
Bana, kama mnavyoona pale ile ni keki inakatwa pale.
Yes, naona inakatwa na hii ni keki moja amazing sana. Sijawahi ona hapa kwetu camp.
Bana, imeandaliwa ki aina aina vile, ukiangalia ni kama vile rangi za Kongo vile za bendera ya Kongo.
Rangi za Kongo anakuambia hapa ni wazalendo husika kabisa. Sio kwamba eti kwamba hawa hapa ni wasenge wasenge bana, wamejipata hawa watu.
Bana.
Wanajipata. Imekwenda kukatwa kwa aina hiyo hapo bana.
Keki ile pale.
Anayekata keki mwenyewe kapendeza. Wanakuambia hakuna nguo ya buku hapo, hakuna nguo ya buku.
Hamna nguo buku hapa.
Yes, naona kitu kama hicho. Wewe unaonaje?
Bana, ni kitu hatari sana hapa.
Eh bana, wamekata vipande sijui ni vipande 100 sijui vipande 200 pale.
Vile ni vipande 200 vile.
Vipande 200 au sio?
Bana. Wanakuwa wanachomekea kama nini na nini ile pale.
Wanakwenda kula. Stika ile wanaita sijui kama ni stika sielewi.
Sticker ile. Zenyewe zile.
Yes, ile pale ni stika nakwenda kuona wanakwenda kuchomekea.
Hivi ni kitu gani wanacho kipango ki imagine pale?
Ninachoki imagine pale kwanza ni kitu kimoja amazing sana kwa sababu ukizingatia
Yeah, GR.
Yaani wanamuita JR Brand Mnyamwezi fulani bana.
GR Brand akiwa na mtu mkali hapa. Kudra.
Wanamuita Kudra wapi Mchina?
Wapi mchina mweusi?
Yes, yes, papi no man nigga.
Bana, tunazidi kusogeza vitu kama na hivi hapa. Ni vitu vya kijanja zaidi. Ni vitu ambavyo havijawahi kutokea hapa kwetu. Ukiangalia Mbavu TV imekuwa ya kwanza kukuletea vitu vya kijanja kama na hivi hapa.
Hii hapa ni Mbavu TV wanakuambia hiyo hapo ni Mbavu TV. Endelea kusubscribe, like, comment ili wa kwanza kufanyaje?
Ili wa kwanza video zetu hapa.
Eh bana, amazing sana au sio? Watu wamependeza.
Na huko nyuma huko kuna ngoma inapigwa, DJ katuachilia ngoma kali sana vile.
Eh bana, ni ngoma kali lakini pia kuna watu ambao wameandikwa katika kula keki, sio kila mmoja.
Kuna kitu bana, inakuwa ni show kali. Cheki watoto wa Kikongo mwana.
Sio kuja kuja, sio sisi ambao tumekuja tumevaa magunia tule keki.
Ona. Cheki watoto wa Kikongo wamevyopendeza pale mwana.
Wamependeza kishenzi, nimeweza kuona ni kitu kimoja amazing sana, ila wamekuambia kwamba kula keki ni kwa listi, hatutaki mzaa.
Yeah.
Yeah, hatutaki mzaa. So wewe unahisi unaweza ukala keki siku ya leo?
Kwa leo nitaila ile.
Kwa leo utaila na wakati hujalipia bro.
Bana, na kwanza hicho ndio kipengele sasa.
Kipengele wapi? Lipa pesa kula keki au sio?
Yeah.
Uliza pale keki inalika kwa shilingi ngapi?
Bana, ngoja wa enjoy.
Wa kwanza amekula keki.
Wa kwanza amekula yule.
Wa kwanza amekula keki, naona ni kipande kama kichwa cha muogo.
Bana.
Ni kikubwa kweli kweli.
Hata mwizi akiiba ila anajinyea.
Eh bana, ile pale ukiingiza marahaba marahaba wanakuambia kwamba kinashuka haba hababa.
Bana, inakuwa ni kitu amazing sana. Zidi kuenjoy na stories za brother GR Brand.
Eh bana, wanakuambia ni JR Brand, mtu mmoja amazing sana.
Mtumbadi.
Huyo hapo ni mtu wa pili anakwenda kula keki. Mtu wa pili anakwenda kula keki.
Anakula keki yule.
Eh bana, hapo wanakuambia ni kwa listi. Acha tuweze
Kinachofanyika hapa ni uzalendo.
uzalendo, anakuambia kwamba ni uzalendo. Tusogelee kidogo ili tuweze kwa zoom wanavyokula hizo keki zao bro. Wanakuambia kwamba ni show kali. Ni show kali. Huyo hapo ni mtu wa pili anakwenda kula keki.
Imagine bro. Wamekata vipande ambavyo ni asali.
Bana.
Eh bana, keki hiyo hapo.
Cheki kipande hicho.
DR hiyo.
Kinaenda mdomoni hicho.
Wanakuambia ni Congo DRC wazalendo.
Rangi tatu, rangi tatu hiyo.
We mzalendo ambaye umebweteka nyumbani, njoo angalia vitu vya kijanja ambavyo vinaendelea.
Kuna wengine?
Kama kubatika kufanya kuja kwenye sherehe hapa mwakani unaweza ukasherekea na wewe.
Eh bana.
Vitu kama na hivi vimeanza mwaka huu.
Eti mimi Mkongomani, mimi mzalendo. Mzalendo gani wewe? Mzalendo gani wewe?
Ujumuiki kwenye vitu kama na hivi hapa.
Hata jezi ya Kongo ya shilingi 14,000 inakushinda.
Cheki mrembo anavyokuangalia hapo.
Ah, tutashika kwenye nani, kwenye VLC. Eh bana. Hapa tunachukua ni video kwenye Mbavu TV. Mbavu TV ndo ya kwanza ambayo imechukua video ambazo ni amazing sana.
Ungeshusha vitu keki kule wewe. Keki. Ngoma inasikilika huku nyuma ni ngoma ya Diamond ambayo inaitwa Kata Keki.
Eh bana, kumbe Wakongomani wanamfahamu Diamond Platnumz.
Wanamfahamu na ngoma ambayo umeweka hapa ni ya kula keki. Yaani wanamaanisha wanakula keki.
Ya kula keki. Kwa nini hawajamweka Christian Bella hapo?
Bana, cheki watoto wa Kikongo hapo, cheki watoto wa Kikongo wanavyopita pita mwana.
Mwana ye. Kwa nini hawajaweka Christian Bella?
Christian Bella. Ah, na mimi nashindwa kuelewa, labda pengine wamempendelea Mondi na ukiangalia ni muda mwenyewe wa kula keki huu.
Eh bana, nashindwa kuelewa. Lakini hapa kuna madada ambao wamependeza, ina maana Wakongomani wanatupia ile mbaya, au sio?
Wamependeza yani. Yaani wana watoto wa kishua, watoto amazing, wameshine, watoto wamewaka.
Mimi kwa tathmini yangu nilikuwa fikiri labda Watanzania ndio waga wanapendeza pale tunapoenda mahospitalini tunaona shua nini, lakini kuna watoto wa Kikongo ambao wanavalia mpaka wanapendeza hadi basi yani.
Hapana. Bana, wanakuwa ni watoto wa kishua sana. Ukiangalia hawa watoto, wana nyuma hao.
Ewa. Yaani nakwambia huyo hapa ni JR Brand, mtu mmoja amazing sana. Wapi Mchina? Eh bwana, huyo hapo ni Kudra. Watoto wa kitaani wakimuona utasikia anasema we zombie.
Uwezo. Bana, inakuwa ni kitu moja amazing sana.
Amazing sana mwanangu yani.
Yeah.
Yes,
Tupo maeneo ambapo wanaitagaje huku?
ni O ya tatu ukitaka ita aka O3 au location ya Kempo iko hapa.
Location. Location ya camp iko hapa.
Location ya Kempo iko hapa. Yaani ukipenda picha amazing sana, ukitaka video amazing sana, watu wengi wanakuja hapo, ukizingatia Brother Spy anakuja hapa mara nyingi akiwa na P-Boy. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo ni ya location nzuri sana, yes.
Bana, labda unaweza kuwa unajiuliza ni kitu gani kinachoendeleka hapa. Ni kula keki, wanaitana kwa list hapo, ni mtu mmoja mmoja anafanya kupita hapo anakula keki, na ngoma ambayo inayopigwa kuni ya Mondi ambayo inaitwa keki, kula keki.
Mimi nimeshakwambia kwamba mtu ambaye amekuja amevaa magunia hapa hakuna kula keki.
Hamna kula keki kabisa.
Wala hawahitaji mtu ambaye ana chenchi ya shilingi 100 kwenye mfuko wake. Hapa ni kuanzia bilioni 1 kupandisha. Wakongomani wana pesa bwana.
Yeah.
Usituchukulie poa. Eh bana, zingatia hizo jezi zao zinaweza zikawa zipo kwenye shilingi ngapi.
Na ukiangalia wamechukua mfano wa bendera yao hivi. Ukiangalia ni blue, alafu pale kuna kinani kimstari cha njano pale, kuna nyota ya njano brother. Inakuwaje hapo?
Na Arusha kiwepo.
Bendera yao we si Mkongomani bro.
Bana Ndio maana tuna ya
Bendera yetu au sio? Au kwa sababu tupo nyuma ya kamera ndio maana hatuonekani. Mimi mwenyewe nimevalia sare ya shilingi 100,000 au sio?
hatuonekani vile. Bana, umeua leo brother.
Nimetupia ile mbaya bro.
Bana, mbona hujaniambia na mimi nije nimepiga vizuri vile wewe? Unakuwa muungwana.
Eh bana.
Labda ndo mimi vile nimeshajichanganya, nishakuwa muha.
Lakini hapa naona mtu mmoja amazing sana amepanda iwani.
Amekuja sasa bosi, baba la baba.
Eh bana, amevaa suti ni ya shilingi bilioni 1. Alafu amechukulia soda ambayo ni ya shilingi sijui ya shingapi hiyo hapo. Ni mtu mmoja amazing sana. Sijui anaitwa nani, ila tutamtafuta ili tufanye naye kipindi ili tuweze kumjua ni mtu nani, yani kiundani zaidi sana.
Na anaitwa nani yani?
Lakini pia kuna watu wengine ambao wameshine kisela hapa, nikiweza kuzingatia wadada na wamama ambao wameweza kushine kisela, wamevalia nguo ambazo ni za bilioni 1. Alafu pia viatu kizingatia, sijaweza kuviona hapa kwetu Tanzania, ina maana TZ sijaweza kuviona. Ya, ni mara yangu ya kwanza, lakini na uhakika wameweza kuviagiza kutoka DRC Congo kwenyewe.
Hata lugha zinazoongeleka hapa ni lugha za asili tu.
Labda wewe unasema kwamba unajua je suis, tu es, ale. Hicho ni Kifaransa utopolo. Eh bana.
Njoo hapo sikia Kifaransa chenyewe sasa.
Kuna watu wanaongea Kifaransa hadi basi, mimi nasema hadi kuku zao zinaongea Kifaransa.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV, huyu hapa ni Mchina mweusi.
Na bila hivyo kimanyenga, na vile hivyo kimanyema kinapigwa kinoma hapa.
Bana.
Kimanyema.
Kimanyema bana.
Lakini ukizingatia Diamond anajiita toto la Kimanyema. Hiyo Manyema inatokea wapi bro?
Na mimi nashindwa kuelewa vile.
Tujaribu kuelezea. Keki inaenda hiyo. Sijui inaenda wapi.
Leo Mbavu TV tumeamua kukuletea sauti zetu za wafanyakazi wa Mbavu TV wote. Sauti unazosikia hapa, hapa kuna GR Brand, kuna Kudra na Mchina mweusi, sauti yake utasikia hapa ndani kwenye video hii hapa.
Eh bana, hapa kuna familia hapa.
Nazidi kuenjoy na vitu ambavyo vinazidi kuendelea hapa. Hebu shuhudia watu ambavyo wamevyo mwaika hapa, wamevyoshani, watoto wamewaka, watoto wamejipata. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 4, wanasherehekea siku ambapo mwezi wa 6 vile.
Eh bana.
Wanasherehekea siku ambapo Kongo ilipata nini?
Yeah, uhuru ni uhuru na ni uhuru kabisa, lakini ukiangalia zaidi sana ambao wamesherekea hii sherehe so taifa ambalo so tribe nation ambayo tunaweza tukasema ni Mbembe wala Mfulero, lakini nahisi ni kabila ambalo ni la Wamanyema. Ina maana tukisema kwamba watoka mbali, wale watu ambao wanajua Kifaransa sana, Lingala sana, ndo naona ndo watu ambao wako hapa.
Wanajua Kimanyema.
Sijui inakaaje hiyo kwako ukizingatia.
Nikiangalia kabila la Wabembe bana, tunakuwa tunajiacha nyuma sana. Ila ukiangalia wenzetu hao wanaokuja siku hizi wanaotoka Malubumbashi nini huko wanakuwa wanazingatia sana vitu vya kwetu. Sijui sisi hapa ndo tushajiingiza kwenye janga la hapa Tanzania au vipi?
Lakini pia naweza ikasema ni tathmini na ni ujumbe mzuri wa kuweza kufikishia jamii hapa kwetu Mbavu TV, ili mradi waweze kuelimika na waweze ku development vitu vingine ambavyo labda walikuwa hawana navyo, kwa sababu ni taifa ambalo linajiweka, linajua kwa mambo mengine, lakini kwa mambo kama na haya unajikuta hapo nyuma. Kwa ningependa kuambia kwamba waweze kujiingiza kwenye vikundi ambavyo wenzao wanazidi kujiingiza ili ikawa vizuri.
Eh bana. Eh bana. Hii ni Mbavu TV na Mbavu TV tunazidi kuelimisha watu siku baadhi zinavyokwenda. Na hapa tunazidi kuwaelimisha watu hapa kwetu kwamba nchi yetu ya Kongo ni kijanja zaidi.
Vitu vya nzuri.
Cheki hapo ni muda wa lunch sasa. Sasa hivi watu wanafanya kutumia chakula vile. Kwa maana washakaa hapa muda mwingi. Cheki kuangalia vitu vya kijanja vinavyoendelea hapo. Kama unaona meza hiyo hapo kuna mandazi, kuna nini pale, kuna tikiti maji, kuna nini hapo kwenye hotpot hapo, kuna nyama zile pale.
Ni meza ngapi hiyo?
Hii ni meza ya, tuseme kwamba hii ni meza ya kwanza.
Nahisi kama ni meza ya kwanza.
Meza ya kwanza hiyo hapo.
Lakini pia kwenye kuwa watu wengi na kwenye kuwa meza nyingi, lazima tujue meza hipi ambayo imeandaa vyakula ambavyo ni amazing sana au ambayo imegharamika sana. Ni lazima tujue ni meza ipi.
Eh bana.
Kwa tathmini yako unaona ni wapi?
Mimi nikiangalia meza hii ya kwanza hapa babu, afu ukiangalia ni familia kubwa hiyo hapo.
Familia kubwa.
Ya, wameleta chips hapo, kuna mandazi hapo wanafanya kuchanga changa vile, kuna hotpot pale ndani, kuna nyama pale.
Aha.
Ya.
Kuna nyama ya kuku bana. Hapa wameweza kukaanga kama ni kuku 1000 imeweza kukaangika ili mradi sherehe yetu iweze kwenda ni vizuri. Na tukiangalia hapa kuna meza zaidi ya saba, kama zaidi ya saba au sita hivi hapa wameweza kufanya.
Saba. Eh bana, kuna meza ya tatu pale sasa. Eh bana, Mchina anazidi kukuletea vitu vya kijanja kama na hivyo hapo. Anayekuonyesha hiyo video hapo ni Mchina mweusi. Tukiangalia hapo kuna epo, kuna nini pale? Kuna tambi, kuna ndizi, kuna nyama zile pale, ile ni kuku ile pale. Kuna epo,
Ile pale ni kuku, asikudanganye mtu. Ile pale ni kuku ile pale. Na nimeweza kuona pale kuna vinywaji ambavyo ni amazing sana ambavyo watu wanapendelea, vinaitwa ni Pepsi.
Pepsi.
Yes, ni Pepsi, alafu kuna glasses moja amazing sana zimetokea Kongo hizo hapo.
Hivi hao watu kabisa.
Alafu anakuonyesha mguu wa kuku, anakuambia kwamba mimi ni mzalendo, naweka nani nchi yangu mbele.
Ya, eh bana, inakuwa ni kitu cha kijanja sana. Fanya kuenjoy na Mbavu TV. Mchina mweusi anazidi kukusogezea vitu vya kijanja kama na hivyo hapo. Na mimi huko nikizidi kutembea na mtu wangu wa kweli GR Brand ni Kudra hapa.
Yes sir, yes sir.
Eh bana, tunazidi kukusogezea vitu vya kijanja sana. Kuna sister ambaye yupo single, yeye hataki shobo shobo na watu.
Ye yupo single bado hajapanga mambo.
Anatumia zake Pepsi tu na kwa akiwa na chati tu hapo.
Hajapanga mambo bado bado ana chati na ni sister moja ambazo nywele zake tu zimechukua kiasi cha shilingi bilioni 1.
Eh bana.
Yes, ana simu ya 900,000.
900,000. Ngoma inapigwa hapo, disconnect. Cheki meza ya ngapi? Meza ya 4 hii hapa. Hii ni meza ya 4 hapo. Kuna nini hapo ndani?
E bana, naona hii hapa ni meza ambayo imeandaa vitu ambavyo ni vizuri zaidi sana. Ukiangalia ni vya kutafuna, sio kwamba ni maugali ugali. So kwamba ni maugali ugali, maana hayo yanavimbisha tumbo. Wameweza kuchukua vitu vimoja amazing sana. Nikiangalia pale kuna chapati za Kikongo, pale kuna chips za Kikongo, alafu kuna sosiso, kuna masosisi, alafu kuna matatata. Ina maana makorokoro
Eh bana, zidi kushuhudia mapishi ya Kikongo. Haya ni mapishi ya Kikongo ambayo tunazidi kukuletea hapa.
huku tunaenda kwa upande wa walevi.
Upande wa walevi au kuna bia, huku ndo kuna bia sasa huku.
Eh bana, wanakuambia hapa ni walevi, bia tamu au sio mwana?
Ya hapo kuna bia sijui inaitwa ni sijui ni Safari sijui ni nini. Castle Light hiyo hapo, Castle Light hiyo hapo.
Ile pale. Na kuna nanili pale wanazidi kupakua pakua, tukiangalia hapo kuna chips, kuna nini hapa.
Yes.
Nyama hizo hapo.
Na ukiangalia hiyo meza ni meza ambayo imetawala masista sana, ina madada poa yani.
Ya madada poa. Cheki wanavyo dance hapo.
Wana dance vizuri sana, utafikiri kwamba sio Wakongomani. Alafu nakumbuka tukiwa kwetu Ulaya, wapi American people.
Watu wa Marekani, shuhudieni vitu ambavyo vinavyoendelea huko kambini kwetu. Sasa hivi kambini tupo kijanja sana. Tunazidi kwenda na zile voko za kivampire.
Eh bana. Wetu
Twende meza ya ngapi hapa? Zidi kushuhudia vitu ambavyo vinazidi kuendelea hapa.
mwanangu Mike hapo na wote.